Thank you very much. Naitwa Nuru Okanga again. Subscribe my YouTube channel and comment na unisupport, sababu mimi ni kijana ambaye niko na ambition kule nyumbani, nasimama MCA, na mimi sisimami kwa sababu ya kufurahisha watu. Nasimama kusaidia watu wangu wa nyumbani katika ile ward. Tuko na shida kubwa sana. Basari ndio upate, lazima mtu mwenye MCA mwenye ameandika watu kwa ofisi. Kama wewe ni msichana utongozwe upewe basari. Kama wewe ni msichana na unasoma huko na sura mzuri utongozwe ndio upewe basari. So vitu kama hizo ndio tunaangalia ground, na wananchi wamekuwa wakicomplain, wananchi wa Kholera, na mimi niko pamoja na nyinyi. Nitahakikisha nikiingia kwa ofisi mambo ya basari itapeanwa kwa usawa, kuanzia kwa mbunge, MCA, governor na viongozi wote. But hiyo sio mambo yangu, nimetaka tu kuguzia kidogo ili mjue niko kwa ballot 2027. Story ni hii. Juzi nilikuwa hapa wakati Ong'ondo Were amepigwa marisasi. Na hiyo kitu iliniuma sana sana. Nilikuwa na uchungu kwa roho yangu sababu Ong'ondo Were is the only mbunge. Mimi huwa nawaambia wale wabunge ambao wana support watu bila PR. Babu Owino, Ong'ondo Were, PK Salasya, Caleb Amisi, nani mwingine? I think kwa wabunge wale niko nao marafiki, hao watu wanne, mmoja ndio huyo ameondoka. Hao watu wanne ndio mimi naweza pigia simu nimwambie, "Eh, mdosi, sina kitu." Ananiambia wewe ni kiongozi, huwezi kaa bila pesa kwa sababu natembea ground na watu wanataka pia kukula. Juu sisi pia hii hali tunapitia na tulikuwepo. So hao watu wanne wale nimetaja ndio watu ambao wamekuwa wakinisupport, na mmoja wao amepigwa masasi ambayo ni Ong'ondo Were. Na Ong'ondo Were hata ungepiga simu saa 4 ya usiku, simu yangu alikuwa anachukua. Ananiambia, "Hey, Okanga, mambo vipi? Poa sana. Iko namna gani?" Mwambia kiongozi niko poa, lakini sasa mfuko imetoboka. Ananiuliza, "Hujaongea na baba? Sio ni kijana ya baba?" Anarudi ananiambia, "Ah, hata kama huwezi sumbua baba na sisi tuko, kwa sababu tuko kwa pao. Chukua hiyo 10,000 utembee nayo." So mimi nilikuja nikasema ya kwamba kuna uwezekano wale watu ambao walihusika na kifo ya Ong'ondo Were ni maaskari wake na driver wake na maskiriti wake. Na sikudanganya, imekaa muda gani kama wajasema driver na wale mabodyguard ndio walipanga hiyo nini, walipanga hizo kifo ya Ong'ondo Were. Yaani imefika wakati mpaka umeandika mtu akuchunge. Imefika wakati mpaka huyo mtu anatengeneza goons wa kuue. Na huyo mtu mimi kuna uwezekano hata kando na hao maaskari kupanga hiyo njama, kuna kiongozi ambaye alijificha kwa hao maaskari, kwa sababu ukipiga hesabu ile pesa ilitembea, au maaskari hawezi kuwa nayo na hawawezi pata hiyo pesa. Na mimi nilisema ya kwamba wale watu walihusika au maaskari wawekwe ndani, na sio ya kwamba wawekwe ndani kisha tudanganywe wapelekwe transfer. Nataka niombe Mama Gladys Wanga, hao watu wasiachiliwe, hao watu wasiachiliwe. Nimesikia wamefika 9, na tunataka ile mzizi yenyewe, tunataka umbwa yenyewe, kwa sababu Ong'ondo Were wakati alikuwa huko kwa matanga alisema sisi hatutaki hawa, tunataka hatutaki hizi umbwa, tunataka mwenye umbwa. Kuna mwenye umbwa mwenye alipanga hizi maneno, ndio pesa akatuma, ndio maafa ya Ong'ondo Were ikatokea. So mimi nataka niambie wabunge, hasa niambie hawa marafiki wangu wale niko nao, Babu Owino, PK Salasya na Caleb Amisi, mumebaki wanne, na mimi kwa maisha yangu bado nawahitaji. Mkae chonjo, mkae chonjo na hawa mapolisi ambao mko na wao, kwa sababu hata nchi za nje zinashangaa. Mbunge anapangiwa njama na wale walinzi wake. Mbunge anapangiwa njama na walinzi wake wamuue, na mission nikamua. Mimi niliuliza swali simple, na hiyo swali nimeona watu wakidiscuss sana kwa maredio wapi, wanasema ya kwamba Okanga is very wise man. Niliuliza swali simple ambayo imeweka Wanasheria imewaweka kigugumizi ama nimewaweka kwa akili yao. Nikauliza aje, huwezi niambia mtu atoke from nowhere akuja apige gari kioo ipasuke, au mbunge ako mbele, mabodyguard wako nyuma, wamekaa tu hivi, apige risasi nne kama haja moja ijarudishwa, na wamekaa tu wametulia na hawajapata madhara yoyote. Na ndio mimi nilisema kifo cha Ong'ondo Were kimetokana na hao walinzi wake. Hawa walinzi wake, kuna mtu alipanga kupitia kwa hao walinzi wake, communication kwa simu, tuko mahali fulani, tunatoka bunge saa fulani, tunafanya mahali, tumefika mahali fulani. So mimi sijasoma, sijakataa. Watu wengi wananitukana sana. But hiyo mimi hata ukinitukana kwa social media haiwezi nizuia kufanya ile kitu nafanyia Wakenya. Mimi sijasoma najua, but saa hii nang'ang'ana, niko kwa shule nang'ang'ana online. Saa zingine naingia online kusoma, saa zingine naenda huko. So mimi nataka niambie viongozi. Wetangula alisema jana wabunge wote wapeleke walinzi wao wapigwe msasa. Na mimi nataka the first round ama the first time naungana na Moses Wetangula ya kwamba walinzi wa wabunge inafaa wakuwe makini. Na wabunge, ukiwa mbunge, jua mtu mwenye anakulinda ni nani. So hii story ambayo tunapigiwa na Kayole ndio imekuwa bedroom ya majambazi kukaa. Yule mtu ambaye aliua watu walishika akisema au akisema ati ameua watu Kware, alitolewa Kayole. Wale watu pia wametolewa Kayole. Kwani hii Kayole kuna nini? Kayole watu wanafanya vitu mbaya, wanakuja kujificha Kayole. Kuna nini hiyo kitu mbaya? Ama Kayole imekaa territory ya majambazi. Majambazi wanafanya vitu, wanakuja Kayole kujificha. Kila kitu Kayole, kila vitu mbaya mbaya zile zikifanyika unasikia Kayole. So mimi ninapo summarize, nataka niambie viongozi wa ODM, hasa wabunge wale ambao wako upinzani, kwa sababu Ong'ondo Were amekuwa upinzani. Hata kuna wakati nimeona video ikitrend ile alikuwa anaongea kwa Ruto vibaya. So mimi nataka niseme ya kwamba suspect wamewekwa ndani. Tunataka mwenye alipanga au suspect ashikwe. Hizi umbwa mumeshika sawa, zilifanya. Mwenye umbwa ni nani? Mwenye amefuga hizo umbwa ni nani? Hiyo ndio swali. Swali ni moja, mwenye amefuga hizo umbwa zenye ziko ndani ni nani? Subscribe my YouTube channel, share video, ni support kwa 0729362499. Niko willing na ninawapenda wa Kenya na pia wa Kenya mnipende. Thank you very much. God bless Kenya and God bless all of us. God touch you. Thank you.